Naam, katika zile pitapita za kwangu niruhusu twende moja kwa moja. Nikaenda katika maeneo kadha wa kadha na niruhusu tu nigusia kwa kifupi. Nikafika katika eneo la inaitwa Nyagondo kule Siaya. Hey, Omera, Jakababa. Hey, unajua ilikuwa birthday ya baba jana. Kwa hivyo basi nilifika kule inaitwa Nyagondo kule Siaya. Nikapata birthday zinaendelea na kadhalika yawa. Na samaki wanaliwa kuliwa. Anyway, kando na hayo, nikiwa kule Siaya kuna jamaa mmoja mkazi wa eneo hili la Nyagondo ambaye inasemekana kwamba alijipata taabani baada ya mrembo wake aliyekuwa mpenzi wake, mchumba wake kwa muda kumlazimisha kumwoa. Huyo mpenzi wake, demu alifika mahali akasema hapana, nioe, ni sai, mimi unanioa. Yaani mmekaa pamoja kwa muda mkichumbiana na mnapanga vitu polepole mkiendelea. Sasa mpenzi wake ametokea tu all of a sudden anasema, hey, nani? Unioe sai, sai. Sitaki kumaliza ati mwezi huu kabla unioe ama wiki hii. Hey, unajiuliza huyu msichana ana mbio za nini? Kumbe kwa kuchunguza akagundua kwamba kidosho huyo alishuku jamaa alipanga kumuoa mrembo mwingine badala yake. Kwa hivyo alikuwa sasa ako very insecure. Akaamua, hey, sitaacha uoe mwingine, ni mimi na ni mimi. Kwa hivyo akakwama. Hey, okay, enda Siaya utapata wasichana wako kule bwana. Nakwambia, akasema utaniona utanioa. Haya. Naam, yalifanyika wapi kule Siaya? Nikavuka nikasema wachana na Siaya. Nikaenda mpaka Ngoliba eneo Kiambu County, ambapo basi yasemekana kuna jamaa mmoja wa hapa alisutwa na mwenzake kwa kutaka kufanya kazi ya uganga baada ya kumfukuza aliyekuwa amepiga kambi katika ploti yake. Yaani jamaa anaamua tu, anabadilisha, anasema yani uganga ni kazi eh? Siku hizi ni taaluma ya mtu anaenda shule anasomea uganga. Unajua usaitani umezidi. Nakwambia Mungu ni nyakati za mwisho nakwambia. Anyway, yalifanyika wapi? Ngoliba, Kiambu County. Naam. Na vile vile pia kando na hayo nikaenda Rongai, Nakuru, ambapo si jamaa mmoja wa hapa aliyezuru mji huu kumtembelea mpenzi wake alijipata mashakani alipopigwa kalamu kwa kukosa kurejea kazini mapema. Yaani nafikiria iwe funzo. Jamaa ana mke, ana familia yake vizuri, lakini akatoka akaenda wapi? Akakimbia mpaka kule Rongai Nakuru kwenda kutembelea mpenzi wake. Na kwenda kutembelea mpenzi wake, na si mke wake, mpango. Na kwenda kule na akazubaazubaa, akachelewa kurudi kazini. Tunapoongea hivi sasa hana kazi, anatafuta kazi. Na ni mtu ambaye ni professional, mtu ambaye ana kazi nzuri tu. Saizi hana kazi. Natumai mke wake asikizi saa hii, ajue penye jamaa alikuwa ameenda. Hey, ai, okay, nimeacha. Lakini surely, tuwe tu waaminifu for once. Labda ni funzo tu, Mungu anakupenda sana ndiposa basi unapata funzo, ndio usiendelee na hiyo tabia. Achana nayo. Achana nayo. Haya, na naposema hivyo pia nikapata kuna jamaa mmoja kule Masii Machakos. Leo nilikuwa kaunti ya Machakos pia, ambapo kuna jamaa mmoja mtaani hapa anauguza majeraha mabaya usoni baada ya kumwagiwa maji moto akijificha katika pipa nyumbani kwa kidosho aliyekuwa akitamani awe mkewe. Yaani wewe unapenda mpenzi fulani, sijui kama unaweza fanya hivyo. Unapenda mtu fulani na hajakubali. Kwa hivyo juu hajakubali, alipoenda pale kumtembelea na huyo msichana akawa anatoka nje na jamaa akaenda akajificha kwa pipa hapo kando. Alipojificha pale, yule mpenzi wake naye sijui ni intentional ama ilikuwa ni bahati mbaya, alikuwa amechota maji anaenda kumwaga nje, sijui maji moto, na akamwagia mwanaume. Sasa hivi tunapoongea kwa hospitali anauguza majeraha. Pole, ugua pole ndugu yangu. Lakini sasa unawezaje kwenda kwa dada unajificha kwa pipa hapo kando? Ai, asi? Ukiambiwa no, kubali. Maisha iendelee, kwani iko nini? Ukiambiwa ndio ni sawa. Anyway, tujifunze kukubali hali ilivyo. Ukikubalika, umeinsist, imekataa, basi unasema haya, maybe haikuwa yangu, move on. Maisha iendelee. La sivyo, kwani utajinyonga juu ya mtu? Si vema. Anyway, Mungu akusaidie kuwa na weekend njema. Kama ulikuwa unafikiria kufanya hivyo, si vema, wacha hiyo tabia. Anyway, ni katika zile pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, make sure umesubscribe kwa channel hii, enda pale kwenye YouTube, semezana nami pale hapa. Kama unautizama kwenye YouTube hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, click your subscribe, kaambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando pia, itakuwa vema. Na kama kwenye redio ama popote pale unanipata, enda tu kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Pitapita za kwangu, Victor Mandala, Pitapita za kwangu. Kiandika hivyo utaipata moja kwa moja. Na chini ya video moja ukiclick una play, kuna neno subscribe in red. Click your neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click the notification bell, nitakuwa vema zaidi. Utakuwa notified every other time tunapoweka chochote kwenye mtandao huu. Mungu akutende wema. Subscribe, eh? Click notification bell, share ujumbe huu, weka likes, click likes na kadhalika. Mungu akutende wema. Nawapenda sana. Shalom.